Mtazamaji, tumerudi tena hewani hivi sasa kwenye kipindi cha Mawimbi ya Lugha, na hapo awali tumekuwa tukizungumzia kuhusu Kiswahili kama lugha ya kimataifa. Hivi sasa tunazungumzia kuhusu majukumu yake katika mataifa yote ulimwenguni. Naam, Baraka, majukumu ya Kiswahili katika taifa letu la Kenya, labda kutoka pale nyumbani kwanza, shuleni,
Naam, naam. Asante,
alafu na kimataifa.
asante.
Naam.
Tukianzia pale nyumbani tunapata kwamba watu wanapozungumza Kiswahili kuna ule uhusiano samahani, unaojengeka.
Naam. Mhm.
Yaani kuna ule utangamano unahuishwa, alafu pia umoja unajengwa.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa hivyo ilivyo tu kutoka pale nyumbani, kutoka kijijini, watu wanapokisema Kiswahili, ikivuka ikuje sasa kwa kiwango cha kitaifa.
Mhm. Mhm.
Watu wanapozungumza Kiswahili, wanapokutana kutoka sehemu mbalimbali za taifa wazungumze Kiswahili, kuna kwa hali moja au nyingine, kuna venye wanajengana, umoja unahuishwa.
Naam. Mhm. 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 Naam.
Ya, kuna hiyo dhana ya kwamba watu wanapozungumza lugha moja kunakuwa na umoja.
Mhm. Naam.
Hivyo ilivyo, hivyo inaendelea hata katika hali ya kimataifa pia.
Mhm.
Tunaona Kiswahili kinatumika katika uandishi wa magazeti.
Naam.
Gazeti kwa mfano la Nipashe kule Tanzania.
Mhm.
Kuna gazeti hapa la Mwanaspoti linalozungumzia mambo ya spoti na kandanda, mambo kama hayo, na kuna gazeti la Taifa Leo humu nchini.
Mhm. Mhm. I see. Naam. Mhm. Mhm.
Haya magazeti yana umuhimu mwingi sana katika kueneza Kiswahili katika yani yanajukumika katika kukifanya Kiswahili lugha ya kimataifa, unaona.
Mhm. Mhm. I see. Eugene labda si, anazungumzia kuhusu swala la umoja ambayo inaleta utangamano, upendo na nahisi pia amani inakuja pale, maanake tunapokuwa na ule umoja, ule ushirikiano, mambo yanatengenea, sio?
Mhm. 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 Kweli.
Na sijui umewahi kuona nyumba yote ambayo inajengwa bila ukuta?
Mm.
Labda nahisi ni Abunwasi ndiye amewahi kujenga nyumba bila ukuta.
Nyumba bila ukuta,
Nyumba yote ambayo imejengwa bila ukuta?
sijui nitahitaji, lakini sijaona nyumba kama hiyo, sijawahi.
Naam, hujawahi. Basi Kiswahili ni kama hiyo nyumba, lazima tujenge nyumba kwa kutumia ukuta.
Mhm.
Hizi kuta ni sisi sote, tushikamane papatu, tuongoze rubaa, jumba lijengwe, Kiswahili kitengenee. Labda changia kidogo kuhusu majukumu ya Kiswahili na yale masuala ya kimataifa.
Mhm. Nadhani nitamrejelea mwenzangu hapa, ametaja dhana ya umoja.
Naam. Naam.
Nisiende mbali, ukienda katika taifa ya Tanzania, sio?
Mm. Naam.
Utakuta kwamba wanatumia lugha moja katika taasisi, taaluma zao nyingi, unakuta kwamba wanatumia Kiswahili.
Mhm. Naam.
Ukiwa Mkenya huku unajiuliza, Wakenya wale wa Tanzania kwani huwa ni Waswahili? Yaani hakuna makabila mengine Tanzania?
Mhm. Naam.
Lakini ukija huku kwetu inakuwa ni tofauti. Nadhani hata sisi tumeshuhudia kwamba shida moja ya nchi yetu ni hapo kwa ukabila, na hapo ndio Tanzania kidogo imetupikwa kwa sababu wanazungumza Kiswahili na kule kuna kabila nyingi, kuna Wachaga, kuna Wangozi, kuna kabila Sukuma, hizo makabila yote yako kule, lakini lugha moja ambayo ni Kiswahili imeweza kuwaunganisha na ni jambo moja zuri ambalo linafaa liigwe hata na mataifa mengine katika bara za Afrika.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mm. Naam. Mm. Makonde nani? Ah. Mhm. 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 Mhm.
Naam, kwa hiyo kuna huko kutangamana na kuchangia kule kushirikiana katika jamii, na hapo ndipo mambo huja yakafana, kwa sababu kuna methali hata inasema kwamba changi kuchangishana ndipo mambo huja yakafana.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kuna dhana nyingine ya kuleta kufanya kukuza lugha zingine.
Mhm.
Hiyo ni inatokana na dhana ya tafsiri, kwa sababu hata siku hizi kwa mfano ukitumia hii teknolojia ya simu tu unakuta kwamba siku hizi dunia imeendelea, kuna ule utandawazi.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hiyo hata Ikiwa kuna neno linakusumbua ukisakura tu hapo, pengine neno ni la Kimombo na unataka tafsiri yake ya Kiswahili, unakuta kwamba ukitumia Google ama mtandao tu ukisakura namna hii, unakuta kinakupakulia moja kwa moja.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Hata kuna YouTube siku hizi tafsiri pale ziko, kwa mfano maneno kama nywila, password,
Mhm. Mhm. Naam.
nyingine kama gani bwana? Hii simu tayari ni simu telezi, tunaita smartphone.
Mm.
Naam.
Mhm.
Yaani simu na unateleza tu nayo namna hii.
Mm. Mm. Ama simu tamba, tambaa.
Naam. Ama simu tamba.
Naam.
Naam.
Naam. Mhm. Naam. Labda changia kiasi nyingine, labda tuelezee kuhusu mambo na Kiswahili, yale majukumu yake.
Naam, Kiswahili kinaendelea kuwa na majukumu na ni kama tunaendelea kukituka majukumu mengi sana na kitamudu na kiaminia sana kitamudu.
Mm. Mhm. Naam. Mhm.
Tukiangalia upande mwingine ni kwamba Kiswahili kina nawiri sana katika kutumika kama chombo cha kufunza ufunzaji.
Naam. Mhm.
Unapata kwamba vyuo vingi vikuu kule hata Afrika Kusini, kunradhi, inaidhinisha kwamba Kiswahili kitumike katika ufunzaji wake.
Mhm. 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 Naam.
Msumbiji pia imefuata mkondo kule Kwame Nkrumah kule Ghana, chuo kikuu cha Kwame Nkrumah kinatumia Kiswahili na zipo idara za Kiswahili katika vyuo vikuu vingi sana ulimwenguni, kuanzia Japan kuja Uchina kuja Ujerumani.
I see. Aha. Mhm. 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 Mhm.
Mataifa hayo yote yana idara za Kiswahili katika vyuo vikuu mbalimbali.
Naam.
Hasa Ujerumani imepiga hatua sana.
Mhm.
Naam, sasa Kiswahili kinaendelea kuwa lugha ya kufunzia, si nchini Kenya tu pekee, bali katika hali ya kimataifa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Inamaanisha kwamba Kiswahili ni chombo
Naam.
Chombo, bidhaa haswa.
madhubuti. Eugene, unahisi vipi kama mwalimu wa Kiswahili?
Kujihisi. Hisia ina maana kubwa.
Sasa hapo ndo kidogo nataka labda kwa kidogo, kwa labda kwa paruanja ama kwa ile hisia, yani vile unavyoweza kusema kwako wewe unahisi vipi? Labda kama Kiswahili kimepiga hatua ama kando na kupiga hatua, wewe mwenyewe nafsini mwako umependa Kiswahili?
Naam.
Na kama unakipenda labda tueleze tu kidogo. Naam.
Asante sana.
Mm.
Kwanza niseme kwamba nahisi sijakosea na nahisi niko pahala sawa na kuchagua Kiswahili kama somo, japo palitokea mambo mengi baada ya kumaliza shule ya upili.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Unakuta kwamba unaambiwa wewe fanya kozi hii, usifanye hii.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unabaki pale wewe kama mwanafunzi ambaye bado anakuwa, unabaki umechanganyikiwa.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini kuna mwalimu wangu mmoja ambaye nafaa nimshukuru sana, mwalimu wa shule ya msingi pale, nikimtaja anaitwa Edwin Kamolo.
Naam. Mhm. Naam.
Jamaa mtu mmoja mzuri sana. Yeye ndo alinishawishi, tukaketi tukaambizana, mwalimu, sasa mimi Kiswahili niko na grade E na ningependa pia nifanye grade hii ya Kiswahili naweza fanya nayo nini?
Mhm. Mhm. Mm. Naam.
Kwa sababu katika shule ya msingi kule nilikuwa mtu ambaye, mwanafunzi ambaye kidogo nilikuwa na kile niseme ni kipaji ama
Mhm. Mm. Ama talanta tuseme.
kwa sababu insha zangu
Naam.
zilikuwa insha nzuri hata katika eneo letu, shule zingine ilikuwa inachapishwa, shule zingine nasema mwanafunzi ameandika insha nzuri.
Mhm.
Kwa hiyo ilianzia pale shule ya upili kidogo ikafifia, lakini baada ya pale tena yule mwalimu ndo tukarejeana, akaniambia kwamba unaweza ukafanya taaluma ya walimu, lakini huenda katika taaluma ile huenda utaishia pale.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo kuna mambo mengi tu ya kufanya katika Kiswahili.
Mhm. Naam.
Kiswahili hakijafika, na mimi kama mwanafunzi katika mwaka wa tatu bado nina mengi ya kufanya.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano hata katika utunzi huo wa mashairi na kuandika kazi za kifasihi hizi, kwa upande mwingine inakaa ni kama burudani, lakini kweli kuna mchango mkubwa ambao mambo haya yanachangia.
Mhm. I see. Mhm. Naam. Mhm.
Naam.
Ina maana kwamba mwalimu wa Kiswahili, maanake si kwamba nitatetea walimu wa Kiswahili, lakini kwa ujumla ni kwamba Ama kwa mkupuo ni kwamba walimu wa Kiswahili ukiangalia kati ya walimu wote ambao labda wa hisabati, stadi za mlahaka, somo la dini, wote kwa pamoja, mwanafunzi aghalabu humfuata sana mwalimu wa Kiswahili.
Ehe.
Kweli.
Ama unaonaje, Baraka?
Nakubaliana nawe sana.
Ah.
Hata pia mimi nilipokuwa katika shule ya msingi inaitwa Budala kule Budalangi, aliyenitia ile ari ya kukipenda Kiswahili aliitwa mwalimu wa Kiswahili anaitwa Roha Bi Roha, na tulipendana sana.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Alikuwa anachukua nafasi kuona kwamba ninapaa katika Kiswahili, na sadfa ni kwamba nilipoenda katika chuo samahani, katika shule ya upili ya Kisii, ya upili ya vijana ya wavulana ya Kisii, nikakutana naye mwalimu mwingine anaitwa Aznat, na yule mwalimu pia alitaka kuona sana kwamba ninafika mahali katika lugha ya Kiswahili.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Inaelekea kwamba walimu wa Kiswahili wana ule uwiano mwema na wanafunzi, alafu kuna ule mlahaka mwema wanaojenga na wanafunzi wao.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano yule mwalimu Aznat, nilipomaliza mtihani wangu wa kidato cha nne, aliniita na kuniambia, wakionaje Kiswahili?
Naam. Mhm.
Najua unataka kwenda kusomea taaluma ya uelimu, biolojia na somo la kilimo, lakini Kiswahili je, naona una A katika Kiswahili.
Mhm. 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 Mhm.
Na hivyo ndivyo tu nilipobadilisha mawazo yangu na nikaona kwamba Kiswahili kinafaa kupata utetezi.
Naam. Mhm.
Aha.
Labda kwenye misururu ambayo inakuja huenda tutakuwa na mada huyu mwalimu wa Kiswahili aweje. Nahisi hivyo, maanake mwalimu wa Kiswahili ana sifa kupukupu, sio? Ni muhimu, labda tutakuja siku moja tufanye kudadavua mwalimu wa Kiswahili awe na sifa zipi na changamoto anazopitia darasani na ni jinsi gani ambavyo anaweza labda kukumbana na zile changamoto anazopitia kama mwalimu wa Kiswahili.
Kweli.
Mwandishi, ambapo pia diwani labda kidogo, manake muda sehemu ya pili ndio hii inakamilika, kwa kuchangia tu kwa dakika moja moja, diwani inatoka lini na ni yapi ambayo mmetayarisha?
Naam.
Mengi mengi yanaivaiva bado.
Naam.
Tuseme ndo bado tofali linakoka moto, lakini muda si mrefu, sema kwamba Desemba hapo itakuwa mambo tayari kidogo, lakini kwa sasa bado ni kule kuhakikisha kwamba kile ambacho unataka kitoke nje angalau kina mambo ya tafakuri na kile ambacho kitatikisa hata mawazo ya yule ambaye anataka kusoma kitabu hicho.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Naam.
Ulipotanguliza kwamba kuna kando na uandishi wa mashairi kuna swala ambalo ulikuwa umeelezea.
Naam. Nilikuwa najaribu kusema kwamba nina ari kubwa sana ya kuandika, na nilikuwa inaelekea kwamba uandishi wa Kiswahili huwa uandishi wema wa insha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya.
Mhm. Uliniambia kuna wakati unaandika unasita, iweje maanake? Naam.
Sasa nimekuwa sana natamani kuandika riwaya ambayo nimeipatia jina tayari, Msafiri.
Naam. Mm. Mhm.
Msafiri kidogo ninapoanza kuandika nafika pale katikati napata kwamba hairidhishi.
Mhm. Mhm.
Mimi mwenyewe hainiridhishi.
Mhm. Mbona?
Nasoma soma huku, nasoma Siku Njema, nasoma Chozi la Heri, nasoma riwaya kadha wa kadha na tamthilia na hata diwani, napata kwamba nina ukopaji mwingi sana.
Naam. Mhm.
Nimepata ukopaji mwingi katika yale mawazo ya watu walionitangulia.
Mhm. Naam.
Ndo urudufu, si urudufu wa kazi nyingine.
Mhm. Mhm.
Lakini mambo hayo hufanyika bila mtu kujua. Unakuta umeandika kisa, lakini baadaye una pilka pilka zako unapitia kazi ya mtu mwingine, unapata sasa kwani mimi ndo, nakuta kwamba kidogo zinashaibiana, kwa hiyo kidogo unakoma.
Naam. Naam. Mhm. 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 Kimsingi naona mawazo yenu yanawiana na yale ya mabingwa wengine. Katika kule kurudufu ama katika kule labda kuiga kazi ya mtu, wakati mwingine inaweza kuja tu kwamba inakuja, lakini kimsingi endelea kung'ang'ana. Hatua, wanasema safari ya mbali huanza kwa hatua moja, na mwanzo wa mkeka chano mbili. Mtazamaji, kama unavyowasikiliza magwiji hapa ndani wanavyokuchambulia, Swala hili zima la Kiswahili, ni kwamba jaribu usibonyeze kidude, maanake tunaregea tukupe uhondo wa lugha ya Kiswahili.